Hapa Mlundwa.
Manuel Mlundwa. Nataka tuambie hii bout kati ya Aidan Mchanjo na Charles Tondo imepangwa kwenye daraja gani la uzito?
Sawa sawa, mzani upo, utajibu mzani. Baada hapo tutajua. Charles Tondo mara ya kwanza, Charles Tondo mara nyingine tena. Charles Tondo, tunaomba upite hapo uje kupima uzito, ikiwa ni wewe pamoja na kocha wako, watu wawili tu. Mambo yasiwe mengi sana, mambo yasiwe mengi hapo mlangoni. Pambano kesho, leo tunapima tu uzito. Mezuka naona mingi. Hey, huyu ametoka gerezani kapigwa na pingu. Hey, yuko na afande, ndio maana kachelewa. Mfungwa namba 275. Njoo huku juu, njoo ni juu moja kwa moja na mfungwa wenu asije akawatoroka huko. Hi, kala pingu. Hi, kavaa orenji. Haya, wanapewa maelezo pale, anaambia ya mambo yaruhusiwi huko juu, lakini mwamba kama umemtoa gerezani hivi, maana kavaa nguo za orenji, ana kitu cha pingu huku ana ustazi, sijui yule mwenyewe kavaa kanzu tu, hata sielewi. Mwingine kama afande hivi na kapelo lake la Che Guevara. Haya, sasa hapo ndo funguo mmepoteza. Itakuwaje? Hatari. Kila ukitafuta funguo uzioni.
Wasiwasi.
Yeah.
Nataka umuulize Charles Tondo hicho ambacho amefanya anatuma ujumbe gani au ana mantiki gani kupigwa pingu na kuvaa sare yenye namba 275.
Ndio huyo kaja, tutamuuliza hapa muda si mrefu. Anaona anasogea mbele kwa babu vipi, taratibu haya mambo. Mimi mambo ya kuwazuia watu nishaacha. Kila mtu akae upande wake. Bwana, pingu zimetoka. Mwenye pingu kakumbuka funguo alipoweka, maana kwa naogopa hapa funguo kisahau inakuwaje? Anaambiwa Saula, Saula. Usije kuwa umevaa vitu humo ndani vikaongeza uzito. Vipi cheni asivue huyu, maana cheni nayo si nzito hii jamani, au cheni sawa tu. Cosmas, cheni vipi?
Wasiwasi huyo ndio mfungwa wa kwanza ambaye namuona amekula raba kali, yani licha ya kwamba amekula overall ambalo ni uniform ya mfungwa, lakini amekula raba kali.
Na msula.
Yani huyo mfungwa wa kwanza kuwa ametinga raba kali sana.
Na soksi nyeupe. Sijui gereza gani. Haya, tunaenda kwenye mzani, anaanza kupanda nani? Charles Tondo. Kwenye mzani unaambiwa panda hapo tuone kilo ziko ngapi. Kwako mwenyekiti ziko ngapi hapo?
55.4.
55.4 anashuka kwenye mzani, anakuja mpinzani wake sio mwingine bali ni Aidan Chanjo. Aidan Chanjo sasa kwenye mzani anakwenda pale, anapima na yeye. Ana ngapi hapo?
55.4.
Kwa maana hiyo mapacha.
Hawa pacha game ipo imekaa.
Gemu ipo.
Ipo.
Makofi mengi sana, gemu ipo. Wamebalance mzani wote wana 55.4. Sasa wanakuja mbele kutazamana, yani ku face off, kuweza kuonyesha umahiri wao na uandazi wao umekuwaje. Wako tayari kupambana kesho. Wanaangaliana, naambia wewe mfungwa nitakufanya uwe huru kesho. Naambia sasa mimi natoka gerezani na kutia wewe gerezani. Hatari. Kamanda kidogo sogea nyuma. Kaja kwangu tena vipi? Babu ndo mambo yenyewe hayo. Mimi natangaza tu. Wananyanyulia mikono juu kuonyesha ile pambano lipo jamani, makofi mengi sana kwao. Ili pambano lipo kama kawaida. Hatari sana. Kabla mjaondoka kwanza, mwamba huyu hapa kaja kupiga pushi, amekuja na mikwala kibao. Wewe unamwambiaje?
Mimi ningependa kuwathibitishia mashabiki, bwana, mbuzi kafia kwa muuza supu wanangu, alafu bodaboda hawezi kunipiga, alafu yeye si mfungwa. Oya, atarudi tena jela. Yaani atarudi jela. Alafu anapozidi yaani ndo anazidi kujichochea moto. Ila kwamba vipi? Sina maneno mengi ya kuongea. Timu Blue Fire, nyuki upupu. Upupu unawasha, ukiwafuata nyuki lazima utoke manundu, au sio? Sina maneno mengi, inshallah nimwachie Mwenyezi Mungu. Bwana, join kwa wingi tarehe 29. Tunashukuru, namshukuru Meja Semunyu, nashukuru vyombo vya media vyote, waandishi wa habari, nashukuru Azam TV kiujumla, namshukuru kocha wangu Mazimbo, naishukuru Magomeni yote kiujumla, MBM Migo Wax. Bwana, njooni kwa wingi. Bwana, nampa chai ya maziwa na ita pilipili, kama hajainywa kocha yake atainywa.
Hatari, wanakuambia huku manundu upupu, kwa kwenye manundu na kuna kesho inakuwaje baba? Lakini kwanza wewe uko ndani kwa kifungo cha nini? Kifungo chako kinahusu nini?
Nikopo kambi najiandaa, nikopo kifungoni kwa ajili ya kujiandaa na mpinzani wangu Hodari Mchanjo.
Sasa Mchanjo anakuambia kesho anakutia manundu, alafu vile vile na pilipili utakuwa unajikuna kwenye manundu. Inakuwaje?
Hatuogopi. Hatuogopi. Anachamba tu anaongea. Mimi sisemi sumu kwenye mikono, kwenye mdomo. Natema sumu kwenye mikono. Kesho kazi anao. Vita round ya kwanza tu.
Unaambiwa vita round ya kwanza, kesho kazi unayo. Kama vipi show ianzie tu hapa hapa, au sio? Tusubiri sana.
Oh, kesho watakimbia, wataogopa wanangu. Njoni kwa wingi.
Makofi mengi sana kwa pambano lipo kama kawaida. Mambo ya Meja Semunyo yamekaa sawa sawia. Tunaenda mbele, tukisonga mbele katika pambano linalofuata kuweza kujua nani na nani watapanda kesho kwenye stage au kwenye ulingo.